Pamoja na hali ya hewa kutokuwa katika hali yake, mvua zikiwa zimenyesha, mvua ikiwa imenyesha, na unaona hali ilivyo hivi sasa. Mashabiki wa Yanga Afrika wapo hapa, wanasema kwamba iwe jua iwe mvua, lazima kipigwe, lazima kipigwe. Kaka, mambo vipi?
Eh bwana, safi ndugu yangu.
Poa kabisa.
Eh bwana, niko poa.
Tazama kamera kule.
Eh bwana, japo kulingana na hali ya hewa na mvua ilivyonyesha, lazima mtu afe hapa. Yaani hapa ni nyumbani na mara nyingi mtu atoki hapa. Umeshuhudia mechi zote ambao walishiriki hapa. Waliokuja hapa mara nyingi watu wamepigwa. Kwa hiyo hapa nimekuja na ushindi. Kipindi cha kwanza natoka na mabao haya mawili, na kipindi kingine watakipata cha moto. Na hali ya hewa hapa imedondoka. Hapa ni nyumbani, sitishiwi na mjinga yoyote. Yaani hapa nimekuja kuchukua pointi 3, nieneze alama zangu 10.
Piga piga
Eh bwana, wananchi mpo. Hapa tunashinda kwa vyovyote. Kwa vyovyote, sehemu yoyote nilivyo lazima nishinde. Nimekuja na ushindi.
Wanasema kwamba mvua huwa ni neema kwa upande wa Simba Sports Club.
Hapana.
Nyinyi mnaizungumzia?
Hiyo ni watu ambao wameshajitabiri wenyewe kama wenyewe. Lakini huwezi kuwa mwananchi bila Kuwa mwananchi.
kuwa mwananchi.
Kwa hiyo sisi tulichokuja hapa tumekuja kuchukua pointi 3. Mvua imenyesha ni baraka kutoka kwa Mungu. Na hapa kwa vyovyote vile, yani kwa vyovyote, kwa vyovyote. Mtu lazima afanyeje? Kwa vyovyote.
Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Umekuja umejipanga. Lakini jana hapa mtani jana alifanya balaa goli 7. Leo vipi kwa upande wenu?
Hapo ndio matokeo. Napiga 9. 9.
Nyinyi itakuwa 9.
Mayele 6. Asiki 2. Mpaka mtu mmoja kwa Bangala anaua mchezo mzima sherehisha.